Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarisha habari za kutisha ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele na utukabidhi a like katika kanda hii. Nimeomba hivyo, sitaki ku interrupt mazungumzo yangu nikifika katikati. Sasa tuanze kazi. Naomba tu uweze kunifuatilia chini ya dakika 8, nitakuwa nimekufahamisha mengi tena zaidi. Nikope tu sikio lako. Kuna habari mbaya za kutisha ambazo zimeweza kufika katika taifa letu la Kenya. Habari hizi ni gani? Ndege inadaiwa Rais William Ruto aliyoitumia kusafiri katika mataifa ya ng'ambo, mnajua hayupo katika taifa la Kenya. Habari hizo za ndege zimesababisha habari mbaya na taharuki katika taifa la Kenya. Rais William Ruto aliondoka nchini siku ya Jumamosi kuelekea taifa ambalo linaitwa Azerbaijan. Akafika pale baada ya masaa 7, akafika pale kwa shughuli za mazungumzo kuhusiana na masuala ya nishati hapa na pale, safari ambayo aliimaliza siku ya Jumanne hiyo jana tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Akafunga safari kutoka taifa lile la Azerbaijan kuelekea taifa lingine ambalo linaitwa Kazakhstan. Sasa ndege aliyokuwa anaitumia kutoka Kenya kufika Azerbaijan, kutoka Azerbaijan kuelekea Kazakhstan, ndege hiyo aliyoitumia kusafiri ndiyo imeweza kusababisha taharuki na habari za kutisha mbaya humu nchini, huku ikidaiwa ya kwamba kwa kutembea katika mataifa hayo mawili, ndege hiyo imesababisha habari za kutisha, na hizi zimeweza kufichuliwa na aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua. Tumsikize vile anasema. Amezungumza kwa lugha ya Kiung'eng'e, lakini nitakuwa na tafsiri tu kwa lugha ya Kiswahili, na yuko katika taifa la United Kingdom.
When the country is burning, despite having been properly briefed there are problems, and Kenya will come to a standstill. He left on an overseas trip in a private jet, I am told the most luxurious in the world, where you are paying 5 million shillings per hour. That jet that he left with is the epitome of luxury, with a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna, and a massage parlor has 4 girls from Seychelles. He is enjoying when Kenyans are struggling in air.
Amezungumza kwa lugha ya Kiung'eng'e, nitakuwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana sisi wote wa Kenya. Alikuwa anazungumza anini, lakini kuna wengine ambao wamesikia lugha hiyo ya Kiung'eng'e. Sasa Rigathi Gachagua ndiye amefichua habari hizi za kutisha, huku akidai, because it has not been confirmed, akidai ya kwamba ndege iliyombeba Ruto kutoka Kenya ikamfikisha kule Azerbaijan, ikatoka kule ikaelekea taifa lingine jana siku ya Jumanne, Kazakhstan. Sasa anasema ya kwamba ndege ambayo anaitumia Ruto is the most luxurious private jet, yaani ni ndege ya kibinafsi ya kifahari katika ulimwengu mzima ambayo inamgharimu Mkenya shilingi milioni 5 kwa kila saa. Nitakueleza kutoka Kenya alisafiri kuelekea Azerbaijan ikachukua muda upi, nitakuelezea ni masaa 7 na dakika 45. Nitafika hapo ili kukueleza. Sasa inagharimu Mkenya shilingi milioni 5 kwa risali moja. Kulingana na madai mengine ya Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba anadai kwamba ndege hiyo iko na bedroom ambayo iko sawa na sitting room hapo, na amesema ya kwamba iko na kitu tunaita massage bala ama pala. It depends how you pronounce that word, but phonetically ni pala, yaani inamaanisha kwa Kiswahili ya kwamba ni sehemu ya huduma za massage Tunafanya utoozi, ni sehemu ya kutoa huduma za masaji ndani ya ndege. Kisha baadaye Rigathi Gachagua anadai ya kwamba ndege hiyo iko na wasichana wanne kutoka taifa lile la Seychelles, yani kwa Kiswahili ni Shelisheli, ambao wanafanya shughuli ya massage. Kisha baadaye Gachagua anadai ya kwamba is enjoying when Kenyans are really struggling, yani anajienjoy na kujivinjari wakati Wakenya wanapitia changamoto za hapa na pale. Hayo ni madai ya Rigathi Gachagua, sio yangu, lakini tumepitia katika mtandao wa kodi za ndege global charter.com. Nitakueleza hayo kwa undani. Sasa wakati tunafanya uchanganuzi, kama hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Sasa ndege hiyo imeweza kusajiliwa kwa nambari ya T7BJ2, iliagizwa kutoka London kufika katika taifa la Kenya kumpeleka Rais William Ruto vile inadaiwa kuelekea taifa lile la Azerbaijan akitumia saa 7 na dakika 45. Kwa hivyo kulingana na ripoti zingine ambazo tuko nazo sasa hivi zinadai ya kwamba siku ya Jumanne alitoka Azerbaijan akaelekea taifa lile la Kazakhstan ama Astana. Lakini kulingana na mtandao wa kodi za ndege globalcharter.com, ndege hii inasemekana inatumia kati ya milioni 2.3 hadi milioni 3.2 kwa risali moja, lakini Gachagua alisema 5 million barawa. Lakini wakati tumepitia mtandao wa kodi za ndege globalcharter.com nasema ya kwamba ni between 2.3 million to 3.2 billion barawa. Haya, wakati Rais William Ruto alitoka katika taifa la Kenya kuelekea Baku, Azerbaijan, ndege hiyo ilitumia masaa 7, kumaanisha imetumia zaidi ya milioni 25. Na wakati Ruto atakuwa amefika katika taifa la Kenya kutoka taifa lile ambalo alienda jana siku ya Jumanne, Kazakhstan, inadaiwa ya kwamba atakuwa ametumia milioni 537, nusu bilioni, lakini bila kuweka malipo ya kuegesha ndege hiyo. Unajua maana baada ya kukufikisha inatua mahali fulani na kusubiri. Sasa waiting charges sielewi. Sasa inadaiwa ya kwamba, unajua haya yameweza kufichuliwa sasa hivi vile inadaiwa, na ikumbuke kuna wakati Rais William Ruto alienda kule Marekani, ikadaiwa ya kwamba alitumia sijui milioni 98, lakini Ruto aliweza kukanusha madai haya, akasema ya kwamba ni marafiki ambao waliweza kumlipia ndege hiyo ya kifahari. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand why Rigathi Gachagua is blaming President William Ruto's private jet. Mbona anamlaumu kutumia ndege hii ya kifahari? One, inflation factor. Yaani kuna gharama ya juu ya maisha humu nchini. Kivipi? Mafuta yamepanda, petroli imepanda, dizeli imepanda, mafuta taa yamepanda. Sasa wakati hela hizi zinatumika kwa kulipa ndege ya kifahari, zingewekwa maybe kusubsidize gharama hii ya mafuta, angaa bei hii ishukishwe chini. Ndio maana Rigathi Gachagua anamvamia hivyo. Number 2, 2027 politics. Kwa sababu kuna uchaguzi wa 2027, Rigathi Gachagua anatumia mbinu zote kumdestroy politically Rais William Ruto kwa kufichua siri ambazo ni za aina hii ili kumchafuria jina Rais William Ruto kisiasa, ili Wakenya kufanya uamuzi tofauti 2027. Ndio maana anamshambulia. Ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua is on a mission to revenge politically. Anataka kulipiza kisasi kisiasa kwa sababu yeye aliondolewa mamlakani baada ya miaka miwili alipochaguliwa kuwa naibu rais wa Rais William Ruto. Lakini ndege hii inadaiwa ya kwamba ni expensive Ama gharama yake ni ya juu zaidi? What do you think? Sio yangu, nilikuwa nachambua siasa na zile ambazo tumezipokea na zile ambazo tunapitia katika mitandao ya kijamii. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ambayo yanaendelea kuhusiana na usafiri wa Rais William Ruto kuelekea mataifa mawili tangu siku ya Jumamosi. Akaenda pale Azerbaijan, kisha baadaye akaenda pale Kazakhstan. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video.